Kwa hiyo waandaaji wa marathon hizi ni vyema wakafata vigezo. Ni ndoto yangu kuona kuwa mashindano haya baina ya mabenki yetu na Shirikisho la Riadha Tanzania yanazaa matunda kwenye mbio za Olympics, Jumuiya ya Madola, lakini pia mbio nyingine za kimataifa. Muda umefika sasa kama nchi tukazalisha wakina Filbert Bayi wengi zaidi. Ila huwa najiuliza, tukifika kwenye medani za kimataifa tunakwama wapi? Hivyo basi niwatakie wanariadha wetu kila la heri na maandalizi mema kuelekea mashindano yajayo ya Olympics. Niwaombe waende kutufuta machozi wa Tanzania.
Sisi tunapenda kuwapa ahadi kwamba kwenye sekta hii ya michezo hatutawaangusha. Tutaendelea kuhakikisha tunatekeleza, na kwa sasa tumerudi na ilani mpya. Ahadi yetu namba moja ni kwamba hatutalala kuhakikisha yote yanayotuhusu yanatekelezwa. Na kusisitiza hilo, Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgeni rasmi, wiki ijayo tu nitakuwa na ziara kwenye mashirikisho yote ya michezo nchini. Nitakwenda kwenye vyama vyote vya michezo nchini, iwe darts, iwe karata, iwe bao. Nitakwenda tuhakikishe kwenye vyama, mashirikisho kote tunakuwa na kauli moja ya namna gani ya kutekeleza ilani yetu na maagizo mbalimbali ya viongozi.
Wiki iliyopita tumeshuhudia wizara inatamani kuona tunafanya vizuri, lakini maandalizi yanakuwa ni hafifu na wachezaji wanapofanya vibaya wanaishia kuambiwa walienda kutalii kwenye mashindano. Niombe tu kupitia hadhara hii sasa tuanze mapema maandalizi ya Olympic, tuwashirikishe wadau ili mwakani Dr. Abbas anapotukabidhi bendera anakabidhi watu ambao wanaenda kushindana na kuleta ushindi na kuitangaza nchi, wanakuwa mabalozi wazuri wa nchi yetu.
Tumepanga kuendelea na mbio hizi kwa kipindi cha miaka 5. Tunaamini kwamba katika kipindi cha miaka 5 ijayo mbio hizi zitakuwa kubwa na zenye mvuto wa kitaifa, kimataifa na kikanda.
I'm so happy for my first time to be in Tanzania.
Kukabidhi saa 5 mazima.
It is so good for me that I have won this NBS marathon in Dodoma.
Nitumie nafasi hii kumwinua mkuu wa mkoa wa Simiyu na Rais.
The people of Tanzania, they are good people and they are prayerful people. I'm so happy for that.
Nitumie nafasi hii kumwinua katibu mkuu wa Wizara ya Habari.
I'm telling the people of Tanzania, you have to train hard so that at least you can also win for the country and international races.
Mbio zilikuwa nzuri, mbio zilikuwa nzuri. Sema mji wa Dodoma kidogo na miinuko hivi, tumejaribu kupambana nayo. Nimetumia masaa 2 kamili, kinyume na muda wangu wa saa 1 dakika 58 ambao niliutumia Mount Meru. Kwa hiyo miinuko kidogo hii na jua, japo kuna hewa nzuri, lakini kajua kanachoma, lakini nimepambana masaa 2 tosha kabisa kwa kilomita 21. Nimemaliza.